Kwa tunapozungumza taifa la Mungu, na Tanzania ipo kwenye taifa la Mungu. Sasa taifa la Mungu lina kiongozi ambaye yuko kule juu ambaye ni Mheshimiwa Rais. Na Biblia imetuagiza tutii mamlaka zilizowekwa na wanadamu. Na anasema tiini mamlaka zilizowekwa na wanadamu. Mamlaka iliyowekwa na wanadamu kwa mujibu wa sheria na katiba ni Mheshimiwa Rais ndio aliyewekwa na wanadamu, ndio kiongozi wetu wa nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu ndio huyo ambaye anapaswa tuwe tunamwombea, tunasali, kwa sababu sasa yeye ndio yuko mbele, analiongoza taifa la Mungu mbele. Mama Samia yeye ni nembo ya Watanzania. Ndio hoja ambayo mimi naizungumza hapa. Kwa vijana, muendelee kuhamasisha na kuungana kwa pamoja sote, tuendelee kuyasema mengi ili fursa tunazozipata kama hizo kina Mwaselela basi tuzipate nyingi. Taifa ambalo litakwenda kuyazungumza mazuri yaliyo kwake, maanake mengi yataendelea kuwa mazuri. Lakini injili iende kuwa mfano, ni lazima vijana vile vile tuwe wa mfano.